Mpendwa Baba Askofu, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, pamoja na kamati yako nzuri, maaskofu wa majimbo, wajumbe wa halmashauri kuu, kama mmekuja na kamati zenu, wachungaji wote, waimbaji wote, na kila aliyealikwa kwenye shughuli hii, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu ambaye ametupa ratiba hii, kwa sababu hili halikuwepo kwenye mpango kazi wetu wa kitaifa wala mpango kazi wa jimbo hili. Kwa hiyo hapa tunatekeleza mpango kazi wa kutoka juu. Nitikie amina basi. Leo ni siku ya furaha. Kazi yangu hapa ni kutoa utambulisho kwa wale ambao hawajatambulishwa. Nichukue nafasi hii nitambulishe kwanza mke wangu, naomba asimame apunge mkono, maana nimekuja kikamili kamili. Asante sana. Lakini pia tuko na First Lady wa Tanzania Assemblies of God, mama yule ambaye anabeba mbeba maono, si mwingine Vladimir Mtokambali, asimame apungie mkono. Hapa tuko na halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God, maaskofu wa majimbo, hata kama hawakufika wote, lakini asilimia kubwa wako hapa na waona. Sitatambulisha mmoja mmoja. Naomba kwa umoja wenu msimame muweze kupunga mikono mbele ya hadhara hii. Asante sana. Asante sana. Lakini pia tuna idara mbalimbali katika kanisa letu. Nimeona baadhi ya wakurugenzi wakuu wa idara mbalimbali. Naomba kwa heshima kabisa nitambulishe wakurugenzi wa idara na kamati zao na wake zao kama mmekuja nao. Msimame mpunge mkono. Aha. Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana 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 sana. Basi nipende kutambua pia uwepo wa watendaji wa makao makuu, wote wasimame watupungie mkono. Asante sana. Nitambue uwepo wa meneja shughuli, asimame apunge mkono. Uwepo wa kaimu mtunza hazina mkuu, asimame apunge mkono. Asante sana. Napenda kutambua uwepo wa vyombo vya habari mbalimbali. Naomba kitupungia mikono tujapokuwa tuwaona itakuwa sio mbaya. Asante sana. Kama ambavyo askofu wetu mwenyeji Askofu Msuya ametukaribisha kabisa hapa tujisikie vizuri. Tunapenda na yeye tumshukuru sana kwa kutukubali kufika mahali hapa. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwamba umetualika tuwepo mahali hapa, na kwa sababu mlishamuona sina haja tena ya kumtambulisha. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku maalum, tuko hapa Kama alivyoeleza askofu wetu ni kwamba tupo kwa ajili ya tukio maalum la kumweka wakfu katibu mteule ndugu yetu Joseph Gabriel Marwa. Ninapenda niwatambulishe tu kwenu, maana tusikae tu kama tumeficha kitu cha ndani. Naomba basi aliyefanya tuwepo hapa ndugu yetu Gabriel Marwa asimame pamoja na mke wake, watembee hatua 10 kuja hapa mbele. Tembee hatua 10 kuja hapa mbele. Wasimame kwenye ngazi hii hapa. Simama kwenye ngazi hii hapa. Geukieni watu wale, muwapungie mikono. Muwapungie mikono Marwa. Haleluya. Haya. Asante sana. Basi mwaweza rejea mahali penu sasa mkakaa. Naona kuna watu kule wanasema, aha, kumbe ndio yule. Haya, na mimi nimejipatia fursa, maana kwa kusimama hapa wamechukuliwa picha na mimi nimo mle bila shaka. Jina la Bwana libarikiwe. Marwa amezaliwa kiroho kanisa la pale Nazareti Mtoni. Nilimuona baba yake wa kiroho na mama yake. Hebu wasimame wapunge mkono. Ndugu yetu Kaminyoge. Asante sana. Hao ndio waliomhubiri Marwa kumtoa kule akamjua Yesu. Ili kanisa linatisha. Yaani linatisha kwa kweli. Unamhubiri mtu baadaye anaweza akakuandikia barua ya uhamisho, hama toka hapa nenda pale. Askofu Msuya amesema amezoea kumtuma sana Marwa. Mimi pale nilicheka. Somo kubwa hapa, kaa vizuri na wale unaowaongoza. Lakini baada ya kuzaliwa pale amelelewa na kisha baadaye akaenda kufanya mazoezi ya utumishi na kutunzwa kule tena Zanzibar, na akawa katibu wa jimbo kule. Baba wa kule Zanzibar ambaye alikuwa katibu wake, namuona yuko hapa, asimame apunge mkono. Ndugu yetu Dickson Kaganga. Na kwa sababu hiyo hiyo askofu wa Zanzibar naye akasema, jamani, namsimamisha kwa sababu yeye ndio alikotokea. Hebu askofu wa Zanzibar simama tupungie mkono. Asante. Asante sana, asante sana. Tuna wakuu wa vitengo mbalimbali, kwa kweli nisingeweza kuwataja wote. Tuna ndugu yetu wa kitengo cha Convoy of Hope ambaye anafanya kazi pamoja nasi. Naomba asimame ndugu yetu Mjema tupungie mkono. Yeye anafanya kazi pamoja na kanisa letu, lakini pamoja na makanisa mengine.
Na vitengo vyetu vya TAG, Bezaleli, TPF wako hapa na Uwezo Financial. Hebu msimame mpunge mkono. TPF yule pale, Bezaleli pale, Uwezo Financial Services wako pale. Hao nawatambulisha maalum kwa sababu mkiwaona mnaweza kwenda kukopa baadaye kama watu wa Uwezo. Asante sana. Baada ya utambulisho huo, sasa nimebakiza kwenda kumtambulisha mgeni rasmi, na nimtambulishe mgeni rasmi ambaye yuko pamoja nasi siku hii ya leo. Na kabla ya kumtambulisha mgeni rasmi, naomba nilete mambo machache haya, alafu kisha nitamleta. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaposikia katibu mkuu mteule sio kwamba ametokea tu hivi. Katika kikao chetu cha halmashauri kuu iliyokaa tarehe 9 mpaka tarehe 10 Machi